Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is passive voice, tense number 1, simple present tense, but this one is a negative form. Right. The previous lesson was passive form, mfumo wa maelezo. Tuliangalia jinsi ya kusema huwa anafanyiwa kitu fulani, huwa anaambiwa, huwa anasafirishwa, huwa kinafanyiwa kitu fulani. But today this one is a negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha, jinsi ya kusema huwa sifanyiwi kitu fulani au huwa akifanyiwi kitu fulani, right? So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema huwa sifanyiwi kitu fulani, huwa siitwi, huwa siambiwi, huwa asumbuliwi. So kama unataka kujua jinsi ya kusema huwa sifanyiwi kitu fulani, let's dive and lesson. Passive voice tense number 1, negative form, mfumo wa kukanusha au wa kukataa. Kawaida huwa tunaangalia active voice, kauli tendaji, ili kuja kuelewa zaidi katika mfumo wetu wa passive voice, right? Passive voice, mfumo katika hali ya kutendewa, kauli tendewa, right? Active voice, tense yetu ni simple present tense. Katika hali ya negative huwa tunakanusha au tunakataa. Mfumo wa present tense huwa tunasema huwa sifanyi kitu fulani, right? So I, you, they do, he, she, and it does, and then tuna add not pale tunakataa. I do not, tunachukua kitendo katika present verb, right? I do not go, siendi. I don't like, I do not like, sipendi, right? So pia katika question form huwa tunatengeneza kwa kuanza do or does not, then personal pronouns or noun, don't, do not I, don't I, doesn't he, doesn't she, doesn't he, don't you come, doesn't he speak, okay, don't we join. Hivyo ndivyo jinsi ya kusema huwa sifanyi kitu fulani katika active voice. So tupo katika top passive voice, tumeanza na juu ili tupate kuelewa hapa katika passive voice. Passive voice, kauli tendewa, kauli ya hali ya kutendewa. So kama unataka kusema huwa sifanyiwi kitu fulani, huwa siambiwi, huwa haiandikwi, huwa haviuzwi, huwa hakifanyiwi kitu fulani, yoze this way. Huwa tunaanza na personal pronouns or noun, lakini zingatia kuwa passive voice ya simple present tense mfumo wake unafanana na ule wa present continuous tense, but kinachotofautisha ni kitendo. Mfumo ni kila kitu vile vile, ila kinachotofautisha ni kitendo. Tunachukua kitendo sehemu ya past participle verb, right? Baada kinginewe, kawaida passive voice huwa mtendewa anaanza yule mtendewa kitendo, mfanyiwaji tendo. So negative yake ni kama hivi: I na am, you na they are, he na it is, then tunaadd pale not. Tukiadd not tunakuwa nakataa kukanusha, then we take a verb from past participle verb. I'm not called, siitwi au huwa siitwi, right? They are not sold, huwa haviuzwi. Lengo la passive voice ni kutomtaja mhusika, kutomtaja mhusika. So kama unataka kumtaja mhusika, kama sentence yetu hapa mfano, she isn't taught, hafundishwi, right? She isn't taught. Teach, taught, taught, right? She isn't taught, huwa hafundishwi, right? So kama tunataka kumtaja mhusika, lengo la passive kutomtaja mhusika. Kama tunataka kumtaja mhusika, we use thereby, right? She isn't taught by me, hafundishwi na mimi, right? They are not sold outside the country by most of country, by most of industry. Haviuzwi sana nje ya nchi na viwanda vingi, right? They are not made by most of industry. Huwa havitengenezwi sana na viwanda vingi, maybe bidhaa au such a thing, right? So kama tunataka kumtaja mhusika, we say by, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema huwa akifanyiwi kitu fulani, right? So now this one is question form. So kama unataka kuuliza swali, je, huwa akifanyia kitu fulani? Je, huwa ambiwi? Je, huwa akitengenezwi? Je, huwa asafirishwi? Je, huwa afanyiwi interview? Huwa hawafanyiwi interview? We use this way, right? We start with the am or is. I, you start with the am, you with the are, she, it is. Then add not there, am not I, are not you, are not we, are not they, is not she, is not it, right? Am not I, then we as always we take a verb, past participle verb. Note that huu ni mfumo wa passive voice, right? Nachukua kitendo katika past participle verb. Nazingatia huyu ni mfanyiwa kitu fulani, Right? So kama unataka kuuliza swali, je, huwa hakitengenezwi? Isn't it made in Tanzania? Je, huwa hakitengenezwi Tanzania? Aren't you taught by him? Je, hufundishwi na yeye? Right? So hivyo ndivyo tunavyoulizwa swali jinsi kama mfumo unavyoelekeza. So this one is simple present tense, a negative form ya active voice na negative form ya passive voice. So ili kuelewa inabidi ufanye mazoezi. Fanyia mazoezi ya kuandika, fanyia mazoezi ya kuzungumza mwenyewe, fanyia mazoezi ya kutalk to various people, right? So now let's look at examples. Number one, the new employees are interviewed middle of the month. Wafanyakazi wapya huwa hawasaili, huwa hawafanyi interview, huwa hawafanyi usaili middle of the month, katikati ya mwezi. The question, are new employees interviewed middle of the month? Je, wafanyakazi wapya huwa hawafanyi interview middle of the month, katikati ya mwezi? Yes, they are. Ndio, huwa wafanyiwe interview katikati ya mwezi. No, they are. Hapana, huwa wanafanyiwa interview katikati ya mwezi. Tushakwisha kusoma contraction ya I am, you are, we are, they are. Contraction am, your, were, there, is, she's. Use it or you sound like a native. You sound more naturally, right? Number two, the English language isn't much spoken outside the class than in the class. Kiingereza sana huwa hakizungumzwi nje ya darasa kuliko ndani ya darasani, kuliko darasani, right? The question, isn't it spoken a lot outside the class? Je, hakizungumzwi sana nje ya darasa? Yes, it isn't. Ndio, huwa hakizungumzwi sana. No, it's hapana, huwa kinazungumzwa sana. That's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. Practice, you know how to speak and write. Tumemaliza tense yetu ya kwanza katika mfumo, katika hali ya passive voice ambayo ni simple present tense. Tumeangalia passive form, right? Pia tukaangalia negative form ya simple present tense ya passive voice. Hakikisha umefanya mazoezi ili uweze kutumia, right? So the next lesson will be tense number 2 ambayo itakuwa ni present continuous tense, right? Don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.